Hivi Afrika ndio iliyoonekana kwamba Mungu yuko Afrika.
Amen.
Watu wanaoliitia jina la Mungu wako Afrika.
Yes.
Watu walio na stara ambao hawako uchi, wanavaa kulinda maumbile ya miili yao, wako Afrika.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Na hao
Hey.
ndio wale ambao shetani aliyewanyang'anya uwezo, amewanyang'anya nguvu.
Yes. Amen.
Akili wanazo, lakini elimu hawana.
Yes. Yes. Amen.
Lakini pia wanaweza wakawa na elimu, lakini wakidanganywa wenyewe kwa maslahi ya matumbo yao na familia zao, wanasahau ndugu zao
Hey. Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
ambao hawajaelimika.
Yes.
Pamoja na hayo, yako mambo mengi
Hey. Yapo.
wanapo hawa matajiri sasa walioko duniani ambao wameshahalalisha ushoga na ndoa za jinsia moja, wanapotaka kuwasaidia manchi maskini ambazo zikajikwamue kutoka kwenye umaskini wao, wanatoa masharti ili kwamba tuwape pesa zenu zetu sisi matajiri ziwasaidie.
Yes. Amen. Yes. Yes. Kabisa kabisa kabisa. Yes. Amen.
Ruhusuni ndoa za jinsia moja, ushoga na usagaji.
Yes. Hapo hapo. Yes.
Huko ndiko dunia ilipo sasa hivi. Sasa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 na mstari, Luka sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale, naomba tusome.
Yes. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
Hey. Ehe. Ndio.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Hey. Hey.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Ehe. Geuza jiwe liwe mkate.
Yesu akajibu.
Shetani ameingilia kwenye nini? Kwenye njaa.
Yes.
Njaa.
Amen.
Njaa ndiyo sababu kubwa ya uvunjifu wa amri ya Mungu.
Amen. Amen.
Watu wanaiba kwa sababu ya njaa.
Yes. Amina.
Watu wanadhulumu kwa sababu ya njaa.
Yes. Amen.
Watu wanazini kwa sababu ya njaa.
Yes. Amina.
Kuna watu wameolewa si kwa sababu umri umefika, si kwa sababu ya matakwa yao, shida zilizoko kwenye familia,
Hey. Hapana. Hapana. Njaa. Yes. Yes.
umaskini ulioko ndani ya familia unakulazimisha kuolewa na mtu mwenye umri na baba yako hata zaidi.
Hey. Yes. Yes.
Inakulazimisha
Hey.
kuolewa na mtu ambaye sio passion yako,
Sio. Yes.
mtu usiyempenda,
Yes.
hana vigezo ambavyo moyo wako unataka, lakini ana hela.
Yes. Amen.
Kwa sababu ya njaa unajikuta mtu ni mfupi
Yes. Hey. Yes. Hapo.
kama Emoro wa Kongo.
Yes.
Wale wa Pepe Kalle, wape wangapi wanawakumbuka wale Emoro wa Pepe Mbutwe?
Mbutu. Yes. Yes.
Lakini kwa sababu ya hela ndio mwenye anasema mwenye kisu kikali ndiye anayekula nyama
Hey. Yes.